Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God. Ni siku nyingine tena Bwana ametuandalia. Naamini uko pembeni mwa mtandao wako, uko karibu kabisa ukingojea kipindi hiki. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaona kiu yako, Mungu anaona shauku yako ya kusikia na kujifunza. Kuna mtu mmoja akasema watu huwa wanakoma kujifunza, na kwa sababu wanakoma kujifunza, waendelee tena kujifunza, hawafikii hatima zao. Unajua, tunapofika mambo ya Mungu hakuna kukoma. Anasema mtu kama anavyozungumza wakati wote, mtu mwenye maarifa ana nguvu. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza tunapata maarifa, tunapata ufahamu, hata tunapata ushindi kwa mambo mengine, kwa changamoto nyingine ambazo tulizo nazo ama tunazokabiliana nazo. Na naendelea, niko katika mfululizo wa masomo yetu kwa habari ya negative cycles ambazo zinatokea katika maisha ya watu, kwa habari ya negative cycles ama mambo mizunguko hasi tunayokutana nayo baada ya labda ni kizazi baada ya kizazi, ama kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu. Ni sababu mojawapo ya hiyo mizunguko hasi ama negative patterns. Sababu mojawapo tukasema ni laana, na tukasema kwamba laana ipo, isipokuwa tu kwamba laana isiyo na sababu haiwezi ikampata mtu, na kuonyesha kwamba laana zipo. Ndio maana Biblia inasema kwamba Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Kwa hiyo hata kama laana ipo, kwa ndani ya Kristo Yesu kuna suluhisho, ndani ya Kristo Yesu kuna jibu. Na leo tunakwenda kuangalia kama nilivyoahidi, na nafikiri tunafikia mwisho wa mfululizo wa masomo yetu kwa habari ya negative cycles. Nitakwenda kuzungumza na wewe kwa habari ya maneno yanayozungumzwa. Tulikuwa tumeangalia kwa habari ya kumwaga damu, kwamba damu ikimwagwa inaweza ikaleta laana kwenye ardhi, inaweza ikaleta laana kwa watu, ardhi isiwazalie kile ambacho walikuwa wanatarajia, kwa maana kila kitu ambacho mwanadamu anachokitarajia, mahitaji yote ya mwanadamu yanatoka kwenye ardhi. Sasa leo nitakwenda kuzungumza kidogo kwa habari ya maneno yanayoweza kuzungumzwa na watu, na leo nakwenda kuangalia kuhusu na maneno ya watu wanaozungumzwa wenye mamlaka. Tulivyoanza tuliangalia maneno yanaweza yakazungumzwa na wazazi ama laana ya wazazi. Leo nakwenda kuzungumza kwa habari ya watu wenye mamlaka kuzungumza maneno kwenye maisha yetu ama kwenye nchi, kwenye sehemu, yanaweza yakaleta laana. Kwa hiyo na hizo laana na kile kitu kisipovunjwa kinaendelea kubaki pale pale mpaka awepo tena mtu mwenye mamlaka atakayevunja ile. Na tutakwenda kuangalia leo katika kitabu chetu cha Joshua sura ile ya 6, tutasoma hapo na mistari mingine tutaangalia kwenye Biblia kwa habari ya mji wa Yeriko. Unajua kwamba Mungu ndiye alimuongoza na Mungu alimtumia Yoshua akiwa kama kiongozi mkuu na kama jemedari katika kuushambulia na kuharibu mji wa Yeriko. Na baada ya kupigana na mji ule wa watu wa Yeriko, tunajua ni kitu gani kilikuja, ni kitu gani ambacho Joshua alitamka, mtumishi wa Mungu Joshua alitamka. Tuangalia katika kile kitabu cha Joshua sura ya 6 mstari wa 26, tutakwenda kusoma pale. Anasema, na Joshua akawaapisha kiapo wakati ule. Anasema akawaapisha kiapo. Kwa hiyo kuna maneno ya viapo yanayoweza yakatamkwa na watu wenye mamlaka, maneno ya viapo. Najua maana ya kiapo ni nini. Akasema na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakainuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Kwa hiyo ni laana ilitamkwa, akatamka. Ni mtu aliyekuwa na mamlaka, ni mtu aliyekuwa na nguvu za kimungu, na akatamka akasema kwamba baada ya kuupiga mji ule na kuwashinda watu wale sawa sawa na neno la Bwana ambalo Mungu alimpa Joshua, Biblia inasema akasema ya kwamba atakaijenga tena mji huu ili ustawi. Unajua Yeriko ulikuwa ni mji ulikuwa umestawi, ulikuwa ni kiini cha biashara, ulikuwa ni mji wa kibiashara, ulikuwa na rutuba na hata wenyeji wake walikuwa wamejizatiti, ulikuwa umejengwa, na ndio maana ilikuwa ni ngumu sana wana wa Israeli kuupiga Yeriko, kwa maana Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa malango yake kwa ajili ya wana wa Israeli, na wataalamu wanasema kwamba unene wa ule ukuta ulikuwa ni mpana, hata gari lilikuwa linaweza likapita kwenye ukuta. Kwa hiyo walijizatiti, walijifikiria ya kwamba wako secured. Waliona kwamba ule ukuta na malango yake yalivyokuwa tight, walikuwa wanaona wako salama, na wakamsahau Mungu ya kwamba yeye Mungu ndiye mlinzi. Wakaweka tegemeo kwenye ule mji, wakauabudu ule mji, wakaona kwamba ule mji ulikuwa na kila kitu, na hiyo haikumpendeza Mungu. Na ndio maana Joshua Mungu akamwambia aulaani ule mji, kwa sababu walikuwa hawamhitaji Mungu, walikuwa wameabudu ule ulinzi wao, wakaona kwamba wana nguvu, wanaweza wakajitegemea, hawamhitaji Mungu, na ndio maana ikatokea hivyo. Na Biblia inasema Yoshua akatamka yale maneno ambayo nimeyasoma, na wataalamu wanasema ya kwamba ile laana iliendelea, maneno yale yaliendelea kuwepo mpaka miaka 500 ilipoisha. Hebu fikiria, miaka 500 ni miongo mingapi? Miaka 500 ni muda mrefu sana sana sana, ni vizazi na vizazi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba laana iliyotamkwa isipovunjwa inaendelea kuwepo. Haleluya! Naamini wewe ambaye uko unayeniangalia unajifunza, tunajifunza ndugu yangu. Na mara nyingine nimesema kwamba unaweza ukawa na changamoto, lakini ile changamoto isipopata solution, changamoto itaendelea kuwepo. Kwa hiyo hapa ni kama natoa solution, ni kama nakupa njia yamkini kulikuwa na kitu ulikuwa hukijui kwamba laana isipovunjwa inaendelea kubaki, inaendelea kuwepo. Na sasa miaka 500 imekwisha. Haleluya. Miaka 500 imekwisha, na tuangalie sasa katika kile kitabu cha Wafalme sura ile ya 16, miaka 500. Baada ya miaka 500 ni nini kilitokea? Na ndio maana nilikuwa nasema kwamba maneno si ya kupuuzia, na hasa yanapotamkwa na watu wenye mamlaka, na hasa yanapotamkwa na watumishi wa Mungu. Na ndio maana pia Mungu akataka tutumie vinywa vyetu vizuri, na hasa watumishi wa Mungu. Na kama nilivyokuwa nazungumza, wazazi, usitamke maneno kwa haraka, kwa maana mzazi ana mamlaka kwa mtoto, mzazi ana mamlaka wa baba una mamlaka kwa watoto, mama una mamlaka kwa watoto wako, na watumishi wa Mungu wa kiroho wana mamlaka, watu walioinuliwa wana mamlaka. Haleluya. Sasa tuangalie lile neno kama kweli lilitimia ama halikutimia miaka 500 baadaye. Haleluya. So tukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari ule wa 34, Biblia inasema katika siku zake Hieli Mbetheli, nafikiri huyu alikuwa ni mtu ambaye anajulikana, mtu ambaye yuko wealth, akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiliwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, sawa sawa na neno la Bwana ambalo alilolisema Eliya. Anasema na kuyaweka malango yake kwa kufiliwa mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Joshua mwana wa Nuni. Haleluya. Kumbe lile neno lilikitamkwa na mtumishi, linapotamkwa na mtu mwenye mamlaka, Mungu analiheshimu. Haleluya. Haliwi tena neno tu la Yoshua, limekuwa sasa ni neno la Bwana. Haleluya. Nafikiri ndugu yangu unayenisikiliza, ndugu yangu unayenifuatilia, tunajifunza kitu hapo. Na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia, Mungu akasema alifanya kinywa cha Musa kuwa kinywa chake.
Ina maana kwamba lolote Musa alilolitamka lilitokea, kwa maana Mungu alitumia kinywa cha Musa. Mungu anatumia watu, Mungu anatumia vinywa vya watumishi, Mungu anatumia vinywa vya watu ambao wana mamlaka, Mungu anatumia vinywa vya watu ambao wana mahusiano na yeye. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba lile neno alilitamka Joshua lilikuwa si Mungu alilitamka, lakini kwa maana Yoshua alikuwa anatenda kazi pamoja na Bwana, kwa sababu Yoshua alielekezwa na Bwana, halikuwa tena neno la Yoshua, likawa neno la Bwana likatimia. Imagine miaka 500 imepita, lakini lile neno liliendelea kuwepo, kwa hiyo likatimia miaka 500. Na sasa hebu tuangalie ni nini kilitokea ili mji wa Yeriko uweze kuendelea tena kustawi, ili mji wa Yeriko uendelee tena kuwepo sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Tukisoma sasa, hebu turuke tuangalie katika kile kitabu cha Wafalme, Wafalme sura ile ya pili, Wafalme sura ya pili pale pale, Wafalme sura ya pili na mstari ule wa 19 na wa 22. Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili. Sasa pale tulisoma Wafalme wa kwanza sura ya 16 mstari wa 38, na sasa tunasoma Wafalme wa pili sura ya pili mstari ule wa 19. Tutaanzia pale. Anasema watu wa mjini wakamwambia Elisha. Labda ningesoma kuanzia ule mstari wa 17 ili uelewe ni nini ninachozungumza na nini namaanisha. Wakamsisitiza sana hata akaona haya, akasema, haya, watumeni watu. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku tatu wasimwone. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko. Haleluya. Akawaambia, je, ni mimi sikuwaambia msiende? Unaona Yeriko. Kwa hiyo hapa ni nani aliyepo Yeriko? Ni Elisha yuko Yeriko. Ili nataka uunganishe hiyo sentence, usije ukasema hao watumishi wa Mungu mbona wanachosema sielewi. Anasema watu wa mji wakamwambia Elisha akiwa Yeriko. Ina maana mji huyo ni mji wa Yeriko. Akamwambia, angalia, twakusihi, mahali hapa pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo. Mji ulikuwa mzuri. Haleluya. Kwa sababu sasa ulishajengwa. Anasema lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Haleluya. Hapa tunaona sasa kwamba mji ule ulijengwa kama tulivyosoma, na yule mtu akafiliwa na mtoto wake wa kwanza kwa kuweka msingi, na mtoto wake wa mwisho kwa kujenga, kwa kumalizia ule mji. Lakini ile laana kumbe haikuenda tu, ilienda mpaka ika-affect, ikaathiri ardhi, na ardhi ikazaa mapooza. Ina maana kwamba nchi ikawa ikaathirika kwa sababu ya laana. Ardhi ikaathirika kwa sababu ya maneno aliyoyatamka Yoshua mtumishi wa Mungu. Si tu ardhi, na maji yakaathirika. Kwa maana ndivyo Biblia inavyosema, anasema nchi hii ni nzuri, lakini tatizo lake nchi inazaa mapooza. Ina maana kwamba lilikuwa haiproduce kama inavyotakiwa, ama iki watu wakilima, lakini inafika mahali mazao hayaendelei tena. Labda ni mahindi hayazai vizuri, haya ni mahindi yanaliwa na wadudu. Ndio maana akasema inazaa mapooza, ama spirit of destruction. Hallelujah, roho ya uharibifu.
Ndio mara nyingine kuna watu wenye roho za uharibifu wana laana. Kuna laana ya roho ya uharibifu. Kila anachoshika kwa mikono yake, kama ni shamba, haliwezi likabarikiwa. Ataweza akalima kwa bidii kabisa, lakini kwa sababu mikono yake ina roho ya kuzaa mapooza, ina roho ya uharibifu, anaweza asifanikiwe. Na ndivyo ambavyo ilivyotokea sasa kwa hii ardhi. Ilikuwa ni nzuri kabla ya ile miaka 500 na ambayo Joshua alilaani ule mji. Mji ukalaaniwa, ardhi ikawa ikaathirika na maji yakaathirika. Na sasa nikasema kwamba laana haiwezi kuvunjwa hivi hivi. Kwanza ikavunjwa na nabii, mtu mwenye mamlaka pia kama Joshua alivyokuwa na mamlaka. Na akasema nileteeni chombo kipya. Haleluya. Na tunasema chombo kipya ni mfano wa Yesu Kristo aliyekuja duniani ambaye alikuwa hana dhambi. Lakini akasema wekeni chumvi. Chumvi ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Haleluya. Na akaenda mpaka chanzo, lazima kwamba kwenye chemichemi, kwa maana maji yote yanatoka kwenye chemichemi. Akaenda mpaka kwenye chemichemi, chanzo cha zile cha maji ya mji ule. Sawa sawa na tulivyosoma, akasema akamwaga ile chumvi kwenye ile chemichemi, na akasema kuanzia leo sawa sawa na neno la Bwana, nchi usizae tena mapooza, na maji ya mji huu yameponywa. Na Biblia inasema ikatokea hivyo hivyo sawa sawa na neno la Elisha. Kwa hiyo lilikuwa tu si neno la Elisha, Mungu alimpa mamlaka, lilikuwa backed na mamlaka ya kimungu. Haleluya. Ndugu zangu, nataka nizungumze nini? Laana ipo. Marudio hasi yapo katika maisha ya watu mpaka leo. Mambo ambayo ni hasi yanaendelea kuwapata watu kwenye familia, kwenye ukoo, vizazi kwa vizazi. Inawezekana we ni mwathirika. Inawezekana wewe hilo jambo liko kwenye familia yenu, lakini na Mungu ameniinua siku hii ya leo nilete huu ujumbe, na kwa mamlaka ya kimungu alionipa, haleluya, kwa mamlaka ya kimungu alionipa kama mtumishi wa Mungu Elisha, tunakwenda kuvunja hiyo laana, tunakwenda kuharibu hizo negative patterns sawa sawa na Elisha alivyosema, kwa maana Kristo ni mfano wa chombo kipya. Neno lake lipo ambalo Mungu lenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unayenifuatilia ni kitu gani. Muda huu sasa nataka niwe na muda mzuri na wewe, na kama nilivyofanya vipindi vilivyopita kwa habari ya laana ya wazazi, nataka utafuatilia maneno haya nyuma yangu, na lile ambalo lilikuwa linakusumbua na lile ambalo ulikuwa unafikiri kwamba linafuatilia kaya yenu ama familia yenu ama ukoo wenu, utakaposimama hakika Mungu anakwenda kufanya kitu. Fuatishe maneno haya nyuma yangu, sema kwa sauti, kwa umeweka mkono wako kifuani. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana umefanyika laana kwa ajili yangu. Umefanyika laana kwa ajili ya kaya yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kizazi chote cha baba yangu na mama yangu. Umefanyika laana kwa ajili ya kizazi chote cha babu yangu na bibi yangu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila aangikwaye juu ya mti wa msalaba. Kwa maana ndicho ulichokifanya, uliangikwa juu ya mti wa msalaba ulipokuja duniani. Nami kuanzia sasa ninakubaliana na yale mtumishi wako anayoyasema, na kwa mamlaka Ya jina lako Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na kila laana ya kuzaa mapooza kwenye ardhi yetu, kwenye familia yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja hiyo laana, ninavunja hiyo laana, ninakataa kila maneno yaliyotamkwa na watu wenye mamlaka kuhusu ardhi, kuhusu mji wangu, kuhusu familia yangu, kuhusu kizazi changu. Katika jina la Yesu ninavunja, ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa kunifungua katika jina la Yesu, amen. Ngoja niombe sasa, wewe weka tu. Baba yetu na Mungu wetu, nimelisema neno lako kwa habari ya roho ya kuzaa mapooza iliyoachiliwa katika nchi ile ya Yeriko, katika ile ardhi na katika yale maji. Lakini kwa neno la mtumishi wako Elisha, ile laana iliondolewa na roho ile ya kuzaa mapooza ikavunjwa na kuharibiwa. Ninakwenda kinyume na kila laana inayosababisha roho ya kuzaa mapooza kwenye maisha ya watoto wako, inayotokana na ardhi wanayokaa, inayotokana na mikono Baba, inayotokana na mikono yao, katika jina la Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa na watu wenye mamlaka kuhusu kaya yao, kuhusu familia yao, kuhusu ardhi yao, kuhusu sehemu wanayotoka, kuhusu sehemu walio nayo, kuhusu ardhi wanayoilima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja hiyo laana kutoka kwenye ardhi, kutoka kwenye ardhi, kutoka kwenye hiyo sehemu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaivunja, ninaiharibu, iondolewe kwenye maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye mikono yao. Kuanzia leo, roho la kuzaa mapoza, laana inayosababisha roho ya kuzaa mapoza haina mamlaka tena kwenye mikono yao. Ninaivunja na kuiharibu laana inayosababisha roho ya kuzaa mapoza, inayosababisha mifugo yao, inayosababisha mazao yao, wanapolima, wanapofuga wasifanikiwe. Ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wakifanya biashara, mikono yao Bwana haina baraka. Ninaivunja, ninaivunja hiyo laana ya roho ya kuzaa mapoza, itoke kwenye mikono yao, itoke kwenye ardhi, itoke kwenye mifugo, itoke kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Na sasa ninafungulia mbaraka wako na neema yako na ulinzi wako na mafanikio yako, kwa maana ulisema nitakubariki mashambani, nitabariki kila utakachotia mikono yako kufanya. Neno hili likatimie kwao katika jina la Yesu. Ukabariki ardhi yao, ukabariki mifugo yao, ukabariki biashara zao na mikono yao, chochote utakachotia kufanya Mungu kikabarikiwe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Imekwisha. Kwa maana hakika Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Na Mungu akubariki sana sana sana. Endelea kufuatilia kipindi hicho, endelea kumlingana Bwana. Sasa inuka, fanya yale ambao ulikuwa umeshindwa. Yamkini kulikuwa na kitu cha aina hiyo, lakini kimevunjwa, hata kama kilikuwa ni cha muda mrefu, miaka 500 hukijui, lakini Bwana amekiondoa. Na Mungu akubariki sana. Ni mimi Mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God, kanisa lilopo katika viwanja vya Ufi. Mungu akubariki. Usisahau kila Jumanne na kila Alhamis tunakuwepo hewani kuanzia saa 7 mpaka saa 7:30. Bye bye and God bless you.